Yes, ni mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, ligi kuu ya Tanzania Bara. Shaffih Dauda anasema wananchi wameutawala mchezo kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Licha ya kucheza kwenye eneo la mpinzani la Kagera Sugar, wamekuwa watulivu, kila mchezaji akitembea na mchezaji wa Young Africa wanapokuwa hawana mpira. Kagera Sugar wameshambulia kwa kushtukiza kwenye mipira kadhaa walipookoa kutoka kwa wapinzani wa Young Africa. Kuhusu mpira uliozaa goli la kukataliwa na mwamuzi, amewanyonga Kagera Sugar. Mfungaji hakuwa katika eneo la kuotea, bali Kagera Sugar wamenyimwa bao halali na bao ambalo lilipaswa kuwapa uongozi Kagera Sugar kwenye kipindi cha kwanza. Hakika waamuzi wetu wanazidi kuwanyonga timu ndogo. Young Africa wamependelewa, Young Africa wamebebwa. Mwamuzi amewanyima Kagera Sugar bao halali ambalo lilipaswa kuhesabiwa wakati mpira ile cross inapigwa. Wote wachezaji wa Kagera Sugar walikuwa kwenye nafasi sahihi, hawakuwa offside bali walikuwa onside. Lakini alichokiamua mwamuzi wakati ni kwamba mpira ulikuwa wa kuotea, kwa maana ni offside, na bao hilo lilikataliwa, halikuhesabiwa kwamba Kagera Sugar amepata. Kwa hiyo basi Shaffih Dauda anathibitisha kwamba Kagera Sugar amenyimwa bao la halali. Kwa wale ambao wamepata manufaa ya kuangalia picha za marejeo, watakuwa na uhakika zaidi ya kwamba hiki ambacho tunakisema sasa hivi kwamba Kagera wamenyimwa bao kwenye kipindi cha kwanza ni kweli.